Kwa majina Nyambese Mitambula, jina la dini Anuari Mitambula almaarufu Kigelegele Yanga. Mimi niseme namshukuru tu Mungu kwa yote tu ananikuwa anajiri. Najua lolote linalokuwa linanitokea, labda sijajua, labda ni Mungu, labda anakuwa ameamua anipe funzo, au kila jaribu ni linakuja kama kipimo juu ya imani yako. Sasa siwezi kujua mtazamo wao, ila mimi kilio changu nakilia tu, ninalilia labda kwa viongozi wajaribu kuangalia, hata kama walikuwa wajui tunaofanyiwa basi ndio wajue, kwa sababu hii sio mara ya kwanza na mambo tumekuwa tukifanyiwa, sio mara moja. Mimi na imani hakuna ambaye haamini kama, yani ambaye hajui kwamba Kigelegele labda ana mchango gani kwenye klabu. Mimi kila sehemu nipo na nipo kwa sababu ya nguvu za wadau, sehemu yote mimi nasafiri, ila mimi nachochukulia kwamba binadamu, najua kuna chuki pia binafsi, hilo niliseme, na wewe ukiwa na kitu mwingine anatamani labda kuhamishe, lakini mimi nipo kwa ajili ya kusherehekea tu timu yangu, na hata kabla hata kuwa timu vizuri bado nilikuwa nikipingwa pia, kwa nini unapiga Kigelegele timu imefungwa sijui nini, lakini mimi lengo langu lilikuwa kuhakikisha Yanga inakaa katika na yani watu wakae katika kujiamini, hata kama tunapitia katika magumu, kwa sababu haya unapopitia katika magumu, ipo siku utakaa vizuri. Lakini sasa mimi nashangaa unakuta watu wachache wanakuletea maneno ambayo yani hapa, yani hata kwa kweli mimi kwanza hapa sina akili imeruka kwanza. Labda nikikaa baadaye nitafakari, nifikirie kwa nini imekuwa hivi, labda hivyo. Yani mpaka sasa hivi na maana bado nabutwa, sielewi kwa nini imekuwa hivi. Na watu wanaokupiga unawajua kabisa, fulani huyu namfahamu, huyu namfahamu, kwa nini ananifanyia hivi? Uelewi. Tuna mchango wowote kwenye klabu, basi tuambiwe tu. Kama sisi ni takataka watuambie tu. Unakuja unapigwa kama hivi. Sasa nini sasa? Timu ni ya kwangu mimi, kila sehemu nipo nayo. Tumehangaika na timu yetu ilikuwa inapotea, mpaka leo imesimama. Kwani tusiwe kitu kimoja? Mimi ndio maana hata mimi nimeunga utaratibu wa klabu ulivyosema, unatoa ile zile kadi, sijui kadi ya mwana, sijui kadi ya posta mwanachama, kadi ya posta mwanachama, sijui Yanga kitabu, sijui mwanachama Yanga nini. Yaani nimeshukuru sana kwamba wanaleta kadi ambayo itakuwa ni kadi moja tu kwa kila mwana Yanga.
Wapoza vizuri.
Sasa hapa ni sijui sasa, kwa sababu hapa damu hiyo ishaanza na mimi hapa hata
Twende kidogo kwenye Kigelegele.